Yuko wapi? Hii nyumba ni ya nani?
This person whose house is this?
Kwangu.
Ya kwako? Ni nyumba yako.
It's your house.
Ni nyumba yangu ambaye na wapangaji.
Unasikia sasa? Ni nyumba yake.
Now do you hear
Uko tayari nikwambie ukweli?
Niko tayari baba.
Kabisa.
Kabisa.
For real.
Hii nyumba sio yako.
Ni ya kwangu baba.
Haya, twende kazi. Hivi chako kinaweza kukutesa? Jamani, chako kinaweza kukutesa? Chako mtu anaweza akachukua kama chake na ufanyi kitu.
Can torment you. Property you take like any person.
Chako unaweza ukauza ikashindikana.
Hapana, ni kweli.
Sell your
Ni kweli nini?
Nataka kuuza lakini haipati mteja.
Si chako. Sehemu ya kwanza inayobeba zamani ya hii dunia baada ya teknolojia ni ardhi.
body after technology.
Ukiona ardhi haihusiki, mama, si yako hiyo.
When you
Hii ngoma inamilikiwa na kiti. Naona kiti cheusi cha Kimasai.
this land is for
Ndio.
Umeshakubaliana na mimi eh? Yaani ardhi ina agizo la ukoo kwamba haihusu.
land has they
Niache nifiche mengine. Hii ardhi ni mamilioni ya pesa lakini haiwezekani. Na sio kwamba iko porini, iko mahali pazuri, mjini kabisa.
know that is in the bush.
Sio yako. Na ili likutetee lazima ukubali sio.
So as I can give you must
Sio ya kwangu.
Wakili yoyote mwenye akili timamu atakupeleka chemba, atakuambia niambie ukweli.
accept that it's not yours. Any advocate wise one will take you to chamber and tell you I'm not telling to tell Jesus authority.
Sasa mimi sijaja kukwambia niambie, yeye Yesu ataniambia ukweli. Sasa Yesu akiniambia ukweli, wewe usiendelee kung'ang'ana, kubali kweli alafu tuanze kazi.
Now if Jesus tell me that you know that make a good clap.
Mpe Yesu makofi mazuri. Kubali kwanza nini? Kwa sababu sheria inayoshikilia hii ardhi ina nguvu kuliko wewe.
Land is so powerful.
Maraba tabasaya. Hebu sema moyo wangu, kubaliana na Yesu ili uinuke, ili uangaze.
So as you can rise.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Sio yako, ni yangu. Sio yako, ni yangu.
Yours, it's mine. It's not yours, it's mine.
Namtumikia Mungu muumba mbingu na nchi. Mama, hii ni kesi, ni ujane.
Saidie baba.
Atambuliwi wala hatakiwi. Wanasema ni chetu.
Hakuna maelewano kwa yule aliyeniuzia. Mimi nimenunua kwa mdogo wangu hii ardhi.
Jamani, kuanzia leo kabla hujanunua eneo njoo nione.
From today,
Amen. Mpe Yesu makofi kama tunaelewana vizuri.
Amen.
make a good clap for Jesus.
Kabla hujanunua eneo, njoo kwanza tuonane.
Buy a place.
Pole. Shida ni urithi.
It's inheritance.
Kuna kiti cha Kimasai kinashikilia hili eneo.
There is something there is holding on.
Kiko kweli baba, kwa sababu hapo niliponunua kulikuwa na eneo iliyotengwa ya watu wafu walikuwa wanazika. Nafikiri we ni Masai Ngurare.
Sio unafikiri ni Mmasai aliyeokoka.
Amina.
Naomba mchanga, umekubali ukweli kwanza?
Have you accepted the truth?
Nimekubali baba kabisa, nimekubali pale ni Ngurare, lakini kumenunua mbele yake, Ngurare iko nyuma.
Sasa kama Ngurare iko nyuma, mbona uuzi? Huyu mama inaonekana ni mgumu kukubaliana na hii kitu. Ngoja nimwachie kesi kwanza.
Kubali baba, nimekubali kabisa.
Na kutuma kwa mwanalishia ardhi.
Lawfully the land out to her.
Asante baba. Asante sana.
Mama, Mungu akubariki.
May God bless you.
Amina.
Wakati mwingine Mungu akikupa neema ya kukutana na unabii, jifunze kumpa Mungu nafasi haraka,
When God give you with a prophecy,
Amina.
sawa eh?
give God a chance quickly.
Kwa sababu tunatumika kwa utukufu. Na wewe ni Masai?
Because we serve God.
Ni Masai, mimi ni Moleli.
Sema nisaidie Bwana Yesu.
Say, help me, Jesus.
Nahitaji ushindi wangu haraka.
I need my victory suddenly.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Thank you Jesus. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Ardhi utauza Jumatatu saa 7.
You will sell this land Monday noontime.
Amina.